Kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, wachezaji wote pamoja na benchi zima la ufundi kimeanza safari ama wameanza safari ya kurejea nyumbani Tanzania wakitokea kule Kigali, Rwanda, ambapo hapo siku ya jana walikuwepo katika mchezo wa kirafiki walioalikwa katika tamasha la Rayon Day ya mwaka 2025 na timu ya Rayon Sport FC kutoka kule Kigali, Rwanda, na mechi hiyo iliweza kuchezeka katika uwanja wa Amahoro Stadium kule Kigali, Rwanda, na mechi ikatamatika kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli 3-1, lakini pia goli moja ikiwa ni la kujifunga kwa mlinda mlango Djigui Diarra akipokea pasi kutoka kwa Aziz Andabwile, lakini magoli yote ya Young Africans yakifungwa na Andy Boyeli goli la kwanza, lakini pia goli la pili likafungwa na Pacome Zouzoua Profesa huyu, lakini pia goli la tatu likaja likafungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, na hivyo Young Africans kuondoka na kikombe ambacho Rayon Sport iliweza kukiandaa katika tamasha hilo la Rayon Day mwaka 2025 kule Kigali, Rwanda. Hivyo kikosi kwenye picha ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakitoka airport pale Kigali, Rwanda, wakianza safari ya kurejea nyumbani Tanzania baada ya kutoka katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sport ambao ulimalizika kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli 3-1 katika tamasha hilo, na wameanza kuchukua makombe kabla hata msimu haujaanza wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Hivyo pia wanatarajia kuwasili mida ya baadaye hapa nyumbani Tanzania, ikiwa ni majira kama ya usiku ama jioni sana hapa Dar es Salaam Tanzania, wakitokea kule Kigali Rwanda. Na kwenye picha huyu ni Kibwana Shomari akiwa na tabasamu kubwa, lakini pia huyu ni legendary moja kati ya viungo ambao ni wazuri, lakini pia huyu ni Shadrack Isaka Boka.